Asifiwe. Kichwa cha somo hili kwamba Mungu anapenda kufanya na kazi pamoja na watu wenye mioyo safi na wenye bidii. Mungu anapenda kufanya kazi na watu wenye mioyo safi na wenye bidii. Wenye bidii. Sasa katika habari hii anasema usipende usingizi, usije ukawa maskini. Manake usingizi una connection, una uhusiano na uvivu, kutokuwa na bidii. Kinyume cha bidii ni uvivu. Kinyume cha bidii ni uvivu. Kwa hiyo anasema kwamba usipende usingizi, usipende usingizi, kulala usingizi, usije ukawa maskini. Mungu hataki tuwe maskini, hataki tuwe maskini. Kwa hiyo anataka tusipende usingizi. Usingizi una mahusiano sana na umaskini. Usingizi ni kinyume cha bidii. Mungu anataka wenye bidii afanye kazi nao wamtukuze Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na anajivunia sana anapoona watu wanafanya kazi kwa bidii na mioyo safi. Mungu anapendezwa nao. Tukiangalia katika Biblia kuna mifano, nimechukua mifano michache ya watu ambao tunaita majiant, wakubwa kiroho, wenye historia nzuri kiroho. Moja wapo kuna Abraham, kuna Nuhu, kuna Daudi, okay, na wengine wengine, lakini hao ndio ambao wana vielelezo vizuri. Nianze na Nuhu. Nuhu kuna Ayubu. Nuhu hajaelezwa sana, lakini alikuwa amechaguliwa na Mungu. Ukisoma sura ya 7, tusome sura ya 7 mstari wa kwanza mpaka wa 3, inaelezea Nuhu. Nuhu, Mwanzo sura ya 7 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Bwana akamwambia Nuhu, ingia wewe na jamaa yako yote katika safina, kwa maana nimekuona wewe u mwenye haki mbele zangu katika kizazi hiki. Mungu alimchagua Nuhu, alimchagua Nuhu aingie katika safina, na akamwambia utachukua wanyama walio safi 7, utawaweka mle, kila mnyama utachukua 7, jike na dume 7, alafu utachukua ndege jike na dume wawili wawili, hivyo. Alimchagua Nuhu na anasema kwa sababu nimekuona kwamba Nuhu ni mwenye haki mbele zangu. Alimuona Nuhu ni mwenye haki, manaka na moyo safi, lakini pia alimuona Nuhu ni mwenye bidii ajenge safina. Alimpa kazi ya kujenga safina, na hiyo safina ilikuwa ni safina ambalo ni kubwa, ambalo linaweza likawahifadhi wanyama. Matwiga wanakaa mle, matembo wanakaa mle, manyati wanakaa mle, wanyama wote. Na lilikuwa la ghorofa 3, ni safina kubwa la ghorofa 3. Anampa Nuhu aijenge, kwa sababu alimwamini kwamba Nuhu ana bidii, ana bidii ya kufanya. Na Nuhu akasema utatumia mti wa mshiti, mti mgumu sana, na akasema utasiriba lami. Haulizi Nuhu, hasemi kwamba nitapata wapi lami, Nitapata wapi uwe mti mkubwa, mbao hizo nitapata wapi? Akasema, madam Mungu ameniamini, nitafanya. Akaanza kuchonga mbao, akachonga, akajenga safina, ghorofa ya sehemu ya kwanza, akaenda ghorofa ya pili, akaweka lami, akapaka lami, akaweka ghorofa ya tatu, hivyo hivyo. Na ndani mle kuna vyumba, watakaa wanyama hawa, watakaa wanyama hawa, watakaa wanyama hawa, watakaa wanyama hawa. Na nje aisiribe vizuri, lami vizuri, maji asiingie. Nuhu alifanya ni kazi kubwa alipewa Nuhu. Na wala hujamuona mahali popote Nuhu anasema sasa Mungu mimi nitafanya peke yangu, watu wote hao wamewaacha unanipa peke yangu. Nuhu akaipokea kwa sababu alikuwa na bidii na moyo safi na bidii, akaifanya hiyo kazi ya kujenga safina na akaingiza wanyama wote kama alivyoagizwa na Mungu, na Mungu alipata kibali. Tunamuona mwingine Ayubu. Ayubu hakuwa mtu wa usingizi, wa kulala kulala. Alikuwa ni mtu ambaye anafanya kazi na moyo safi. Ayubu alikuwa anafanya kazi vizuri na moyo safi. Mungu anapendezwa na moyo wa Ayubu, anapendezwa. Labda naomba afungue Ayubu 1, tusome Ayubu 1. Ayubu ya kwanza, tusome mstari ya kwanza, kwanzia ya kwanza labda mpaka wa 5.
Ayubu 1 mstari wa kwanza hadi wa 5. Neno la Mungu linasema, palikuwa na mtu katika nchi ya Usi, jina lake alikuwa akiitwa Ayubu. Mtu huyo alikuwa mkamilifu na mwelekevu, ni mmoja aliyemcha Mungu na kuepukana na uovu. Kisha walizaliwa kwake wana 7 na binti watatu. Mali yake nayo yalikuwa ni kondoo 7,000 na ngamia 3,000 na jozi za ng'ombe 500 na punda wake 500 na watu wa nyumbani wengi sana. Basi hivi mtu huyo alikuwa ni mkuu sana kuliko watu wote wa upande wa mashariki.
Au
Nao wanawe huenda na kufanya karamu.
ishia hapo hapo panatosha. Kuna kitu ambacho tulikuwa tunakitaka. Ayubu alikuwa ni mtu mkamilifu, mwelekevu. Mungu alipendezwa na tabia yake, mpaka Mungu akugredi, akupime, akuone mkamilifu. Oh, kazi ipo. Lakini Ayubu Mungu alimuona mkamilifu, mwenye moyo mkamilifu, mwelekevu, na alikuwa na bidii. Haijasema kwamba alikuwa na bidii, lakini unaona kwamba vitu vingine sio lazima visemwe, lakini vinaonyesha kwamba alikuwa na bidii. Bidii yake ikoje? Alikuwa na mali nyingi, alikuwa na jozi ya ng'ombe 500. Manake ng'ombe ngapi? 1,000. 1,000. Hakuokota, alifanya kazi, alifanya bidii, akapata ng'ombe 1,000. Alikuwa na punda 1,000, alikuwa na kondoo 1,000, alikuwa na makondoo, ngamia, na wafanya kazi wengi wa nyumbani mwake wengi. Alikuwa anawalisha nini? Alikuwa na bidii. Bwana Yesu asifiwe. Kuwa na ng'ombe, hapa ametaja idadi, manake vitu vyake, mali zake zilikuwa zinatolewa hesabu. Alikuwa anapata ripoti kila siku kwamba ng'ombe wako wangapi, wako kadhaa, wamelala wangapi, wameamka wangapi, wako wangapi, punda wako wangapi, wako wangapi, wamelala wangapi, wameamka wangapi. Anahesabu, anapata ripoti kila siku. Hiyo inahitaji mtu mwenye bidii. Mtu asiye na bidii, ng'ombe wanazaliana, yeye hana habari, analala na koroma, anakuja kuambulia tu. Ng'ombe wako walikuwa 100 na pia wako 105. Ng'ombe hawazai. Baada ya mwaka mmoja, miaka miwili, miaka mitatu, anakuta wako 105, ameongezeka ng'ombe watano. Mtu anayelala usingizi, hajui idadi, hafuatilii. Lakini yule anayefuatilia Anajua. Kwa hiyo Ayubu alikuwa anafuatilia, kapata mali zote hizo, ng'ombe hayo, makondoo elfu, yote hayo Ayubu alikuwa ameyatafuta, ana mali hizo. Manake alikuwa na bidii ya kufanya kazi. Wakati mwingine kuna vimbuzi vyangu hapo saba, vikipita naangalia viko vingapi, naona watano, naambia wawili wako wapi? Naangalia, oh, mpaka niwaone. Kuna kingine kagonjwa, angalia kama kufa au kako hai. Napita kama sijakaona, nazunguka mpaka nikaona, naambia naka bado kako hai. Kwa hiyo naangalia na hesabu kila siku, kila siku nikiwepo jioni, asubuhi, niangalie tuvipo. Mungu anataka bidii, tusilale usingizi. Apendaye usingizi atakuwa maskini. Kwa hiyo dalili ya kupenda usingizi, dalili ya umasikini ni kupenda usingizi. Nitasema hivi, usingizi ni kitu kizuri. Mungu alituwekea usingizi, alituwekea kitu kizuri ili tupumzike. Akatuwekea usiku, akaona watu mchana wataendelea kufanya kazi, akaamua kuweka giza ili watu wasifanye kazi, wapumzike, miili yao ipumzike, akili zao zipumzike. Ni kitu kizuri kulala usingizi, ni kitu kizuri. Na wengine baada ya kula mchana wana relax, wanapata, wanaita siesta wazungu, anapata muda kidogo anapumzika, hapo anaendelea na kazi. Lakini kuna tofauti ya kupata usingizi na kupenda usingizi. Kupenda usingizi maanake unataka kulala wakati wote. Mungu ametuwekea usiku tulale, lakini nakuta kumekucha saa 1, saa 2, saa 3, saa 4, mtu bado amelala kitandani. Hiyo maanake unajibashiria umaskini.